Muhammad, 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 Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani, baada ya kumaliza mashindano yetu na tukawaona washindi, bila shaka kila mmoja alikuwa ndani ya kichwa chake anatamani nani awe mshindi, lakini majaji wakatuhukumia, wakatuletea wale ambao tumeona mbele yetu. Wito wangu kwenu, kwa vile muda hamna, bado tunahitajika tufanye juhudi kubwa ya usomaji wa Qur'an, kwani Qur'ani haisomwi kupitia simu wala TV wala vyombo vyovyote vile ambavyo hivi sasa watu wanajifunzia. Abdullah ibn Mubarak anatuambia, inna hadha ad-dina matinun wa inna hadha al-ilm yu'khadhu bil-isnad wal-isnadu min ad-din walaula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a, kwamba elimu yenu hii inachukuliwa kupita sanad. Na nini sanad? Sanad maana yake ni kuchukuliwa kupitia mdomo hadi mdomo mpaka kufikia kwa yule ambaye imeteremshiwa Qur'an, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yakatambia Imamu Thauri kwamba al-isnadu silahul mu'min, sanadi ni silaha ya Muislamu, ni silaha ya mu'min. Waman lam yakun ma'ahu isnadun fa bi ayyi shay'in yuqatil, mtu ambaye hana sanad basi anapigana na kitu gani? Ndugu zangu, tumesoma vizuri, lakini pia juhudi inatakikana, kwani Qur'ani imegawika sehemu mbili. Leo majaji wameangalia, kuna wengine wameangalia sauti na kuna wengine wameangalia makharijul huruf. Kwani Imam Ibn Jazari rahimahullah anatuambia, wal akhdhu bitajwid hatmun lazimun man lam yusahih alqur'ana athimun, kuichukua Qur'ani ni jambo la lazima, na mtu ambaye haisahihishi Qur'ani atakuwa ni mwenye madhambi. Kwa nini? Li'annahu bihi ilahu anzala, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeteremka. Kwa hiyo tuna wito maalum, lazima walimu wa madrasa baada ya kusikia ombi kutoka kwa daktari, pia tunakukaribisheni wilaya Kaskazini A, kuna kituo chenu mama Mahad Shifa, inasomesha Qur'ani kupitia sanad, maana yake kupitia mdomo kwa mdomo kutoka kwa mwalimu wako mpaka kuelekea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwani wengi tumesoma Qur'ani, lakini je, hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea maagizo haya? Kabla ya kufariki Mtume amewapa wasia masahaba wake, akawaambia mkitaka Qur'an elekeeni kwa fulani na fulani. Na hao walioambiwa kwamba chukuliwa Qur'ani akiwemo mkwewe Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Kwa hiyo njoni tusome Qur'an. Tunaanza kufungua kituo hicho kwa mkumbo mwingine kuanzia mwezi wa mfungo 4. Kwa wanaume pa kulala papo, wanawake mpaka sasa hivi watenda na kurudi. Tunakuiteni muje mwichukue Qur'ani kupitia sanad muttasil mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mimi sina makubwa isipokuwa tuna furaha kubwa kwa watu wa Kizimkazi kama tulivyokuja na ninyi, tukaribisheni muje Kaskazini ili tuungane pamoja na kupeleka kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja. Mpaka hapa, wafaqana Allah lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kweli yameelezwa mengi fadhila za Qur'an na tunajua mengi katika Qur'an, lakini Qur'an Labda siri moja nieleze kuwa ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokiteremsha mwisho katika vitabu vyake vingi alivyoteremsha, basi Qur'an, na imekusanya tunaweza kusema mambo tofauti tofauti katika vitabu vilivyotangulia. Kitabu hiki kikawa cha aina yake kwa sababu kimekusanya yale yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuja nao katika umma zilizopita. Ni kitabu kitukufu, kimeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na utukufu wa mwezi wa Ramadhani umekuja hasa kuwa hii Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi huo. Hivi ndivyo utakaona utukufu wa Qur'ani. Anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mitume ya Allah ni mtume mtukufu sana, na utukufu wake kwa sababu kapokea kitabu hiki cha Qur'ani. Na umma bora katika umma nyingi alizozileta Allah duniani basi ni huo umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sababu hasa ni kuwa tumeipokea Qur'an. Kwa hivyo tunatakiwa tuishi na Qur'an, iwe ndani ya damu zetu kama ilivyozungumzwa hapa. Qur'an ndiyo ambayo tunaweza kusema ni muongozo wa shughuli zetu zote. Tulipoumbwa duniani sisi hatukuambiwa tutafute au tufanye chochote katika miongozo, isipokuwa miongozo yote imo katika Qur'an. Kwa hivyo leo kusema kweli neema kubwa tumeipata, na mimi furaha yangu ni kubwa kwa sababu kama nilipigiwa simu nikaona baadhi ya viongozi wana wasiwasi, haya mashindano kwa kusini watayafanya wapi? Kwa hivyo mimi niliwatoa hofu, nikaambia mimi kabla ya kuwashauri wenzangu, basi nasema mashindano hayo myafanye katika Masjid Al-I'tisam Kizimkazi, na akafarajika sana kwa vile mimi wanajua ni mtu wa Kizimkazi, wakaona labda nusu kazi ishawamalizia, na kweli kwa rehema za Allah kapenda shughuli hiyo ifanyike hapa. Kwa hivyo mimi zaidi wazee, watoto wetu lazima tuwasomeshe Qur'an. Watoto ndio dhamana kubwa na ndio njia pekee yake ya kuwarithisha au kurithisha umma huu Qur'ani kupitia watoto. Kwa hivyo kaona watoto wadogo mashallah wanasoma Qur'ani vizuri, na pia tumejionea wenyewe jitihada za wenzetu na wale wengine matoka sijui ilikuwa vipi, maana wengi naona wanatoka mkoa mjini, maana kule mjini huwa tunasema labda watoto wanashughulika sana, watoto wanatazama TV sana, lakini hapa wamekuja leo kutufunza kitu kimoja hapa, sio TV tu, lakini na Qur'an. Kuona yule mtoto nani Mahya, jina lake mmelihifadhi mara moja, Mahya. Kuna Mahya na mamati. Maana mamati ni mauti, roho imekufa, haina maana, inaoza, lakini yule ni Mahya, yani iko hai kabisa. Na kweli hai ni Qur'an. Mtu anapohifadhi Qur'an basi iko ndani ya damu yake, anakuwa na afya. Kwa hivyo yule ni Mahya kabisa. Kwa hivyo watoto wetu na sisi tujaribu kuwafunza Qur'an. Mashindano ya tahfidhi al-Qur'ani ilibahatika Ramadhani ilialikwa na mkuu wa mkoa wa Kusini, yakafanyika pale Tunguu. Katika mashindano yale, basi wilaya ya Kusini ilikuwa naweza kusema haikuonesha umahiri mkubwa katika tahfidhi, lakini wenzetu waliobakia kama wilaya ya Kati walikuwa kwa juu sana. Kwa hivyo ni vitu vya kujifunza na pia kuna nafasi nzuri sana. Kwa hivyo mimi kwangu labda ni kuwashajiisha zaidi wazazi. Madrasa zinafunguliwa sasa Kizimkazi kwa wingi, walimu wazuri wanaletwa Kizimkazi. Kwa hivyo tushirikiane nao inshallah katika jambo hili, na nafikiria wazee wako hapa, na imetajwa ombi moja kubwa la kupata wenzetu ofisi au tunaweza kusema mahad ya kufundisha Qur'ani na tajwidi na tartib. Basi nafikiria wazee wenye viwanja vilivyobakia basi waekeze katika hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa Fungu lake kubwa sana katika kuilea Qur'ani. Kwa hivyo labda na hili watu wa msikiti walichukue, ziko madrasa pengine hivi sasa hivi madarasa yamebakia matupu hayajafanyiwa kazi, basi naweza kumtafuta au kufanya budget ikarekebishwa vizuri, ikawa ni nafasi tukaichukua, kwa sababu ikiwa tutazembea sisi, basi wenzetu wakasikia wataichukua mara moja. Kwa hivyo tujitahidi sana inshallah. Na mimi nimeambiwa nisiondoke hapa, nisubiri kutoa zawadi, lakini nashukuru sana hadhara hii kubwa iliyofika katika
Muhammad, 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 Muhammad.